Jinsi ambavyo nilikwambia kwamba The Spirit wiki hii tumefunga safari kuja kumtembelea Mama Eva Mwandosya, ama unaweza ukamwita mama wa Injili kutoka nyumbani. Huku ni Tabata Mawenzi. Shalom mama.
Shalom.
Umependeza?
Asante.
You look good on pink.
Thank you
Au ndo kwa Yesu kuna raha?
sana.
Kabla ya kwenda mbali zaidi, natamani utufungulie kwa maombi.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, umekuwa mwema Bwana. Asante kwa ajili ya siku ambayo umeifanya. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako zitufunike, utamalaki na utawale. Chochote tunachokisema mahali hapa, Baba, ukakithibitishe kikawe halisi kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amina sana. Ubarikiwe.
Amen.
Maombi yana upako. Leo natamani sana tuzungumzie kuhusiana na vita ya kiroho. Vita ya kiroho imekuwa ni kubwa sana, lakini watu wengi hatuelewi vita ya kiroho iko kwa namna gani. Kwa kwanza natamani sana tuelewe tunaposema vita ya kiroho huwa inamaanisha nini?
Katika ulimwengu tunaoishi kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, yaani ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana.
Ndio. Mhm.
Na tunaposoma maneno ya Mungu inasema wala hatukosi kuzijua hila za adui, kwa sababu toka mwanzo kuna uadui kati ya uzao mwanamke na shetani. Toka pale vita vilianza, lakini ashukuriwe Yesu kwa kifo chake msalabani, alitukomboa, aliturudisha tena kwenye bustani ambako Adam alikuwa ametutelekeza, alikuwa ametuuza.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa vita ndio ilianzia pale. Kwa hiyo tunapozungumzia vita ya kiroho ni mashambulizi yanayofanywa, yanayosababishwa mtu ajikwae, apunguziwe mwendo au arudishwe nyuma.
Okay. Mhm.
Biblia inasema wala tusikose kuzijua hila zake.
Ndio.
Shetani kila siku anafanya vita na uzao wa mwanamke, na ndio maana Yesu alisema siwaombei niwatoe ulimwenguni, bali mlindwe, kwa sababu alijua ulimwenguni tunayo dhiki, ikiwemo na vita za kiroho.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Tumeambiwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme na wenye mamlaka na wakuu wa giza. Hizo ni ranki za hayo madude katika ulimwengu wa roho ambayo yanafanya vita na mwanadamu.
Okay. Mhm. Sasa mimi ni Mkristo wa kawaida na kwenda kanisani, lakini natamani kujua nitajuaje kama ninapitia vita ya kiroho?
Wakati mwingine mambo mengine ni marahisi tu.
Mhm.
Kwa mfano, unaweza ukakuta mambo yako hayaendi.
Yes. Mhm.
Umemaliza shule vizuri, una cheti kizuri, lakini hauna kazi.
Mhm. Mm.
Ni binti mzuri, umefika umri wa kuolewa, hakuna anayekufuata. Ni mama yuko kwenye ndoa, watakuruhusu uolewe, hawatakuruhusu kuzaa, wanakuruhusu kuolewa, hakuna amani.
Mhm.
Uko kazini, hakuna promotion. Yaani una GPA nzuri, lakini wanaopata nafasi ni watu wa juu.
Mhm.
Hapo utaelewa tu, hiyo ni sign ya kwanza kwamba Ukishaona hiyo ni taa nyekundu kwamba hapa sio kawaida.
Okay. Sio kawaida.
Kama nimesoma nafasi sawa, tunaenda wote kwenye interview, nafanya vizuri, nafika mpaka dakika ya mwisho, lakini unashangaa tu dakika ya mwisho waliochukuliwa hata wewe umewazidi.
Mhm. Mhm.
No, sio hali ya kawaida. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba hapa kuna vita vya kiroho ambavyo lazima nipambane navyo.
Okay. Mhm. Ndio.
Lakini wakati mwingine, dalili nyingine pia, angalia familia yenu, utakuta mna experience kitu kimoja familia yote.
Okay. Mhm.
Kwa mfano, baba anaweza kawa alikuwa na shida ya sukari, anakuja mtoto sukari, anakuja mjukuu sukari.
Mhm. Mhm.
Hatujalishi kwamba ni magonjwa ya kurithi, vingine ni vya kuvikataa. Unasema sukari imeishia kwa baba, kwa watoto wangu?
Kweli.
Hapana.
Mhm.
Hivyo navyo ni vita vya kiroho. Sasa ukishajua namna hiyo, hizo ni saini kwamba hapa sio kawaida. Baba alitesekaga we mpaka akapata kazi, amezeeka. Unajua kuna watu wanapata kazi kwenye umri mkubwa, na utakuta na wewe sasa unajiangalia unasema mpaka na miaka 40 sasa nani atakaye niajiri?
Yes.
Mimi kuna mali binti yangu alikosa kazi, walikuwa wanataka wa miaka 26, yeye ana miaka 28.
Akakosa. Lakini ni nini? Ni hizo vita za kiroho za kuchelewa, ambayo hiyo ni spirit ambayo tutadili nayo wiki hii, roho ya kuchelewa, mojawapo ya ambavyo inakwamisha sana sana bila kujua.
Mhm. Ndiyo.
Au utafikia ni kawaida, sio kawaida.
Ni roho ya kuchelewa na vita ya kiroho. Mama, unaposema ya kwamba binti ombea sura yako, huo unamaanisha nini?
Kulingana na naongea kulingana na uzoefu.
Ndiyo.
Nimefanya hizi kazi za counseling kwa mabinti kwa muda mrefu, na wengine wanakuja kwangu kutaka maombi.
Ndiyo.
Ninapoweka mkono kuomba, sura ya binti inabadilika. Kuna vitu ambavyo na mpaka naogopa, sura aliyokuja nayo na sura anayoondoka nayo ni sura tofauti. Kitu ambacho nataka nikieleze na wewe msikilizaji kisikilize vizuri.
Mhm.
Alikuja binti hapa kwenye maombi tu ya kawaida yale ambayo tunafanya kila Alhamisi.
Ndiyo. Mhm.
Mimi nilijua ana changamoto, wale wenye changamoto ya akili.
Ya akili. Okay.
Ndivyo alivyokuwa anaonekana.
Mhm.
Alikuwa akisumbaa anazubaa hivi mpaka mate anamtoka.
Mhm.
Nikajua ana changamoto ya akili. Ila yule binti alikuwa na bidii. Kila asubuhi atanitumia 1000, mama sadaka, kunywa soda. Lakini kana mwambia mwanangu tuendelee kuomba. Sasa kumbe ni msomi.
Mhm.
Ameapply kazi. Anasema mama, nimeenda kwenye interview Dodoma. Mimi nilikuwa wa mwisho, yani katika watu watatu kutoka mwisho katika watu 1000.
Yes.
Yule binti anasema nikaingia kwenye interview. Anasema mama, huwezi amini, kwenye ile interview yule binti alipata kazi, ameajiriwa kwenye kampuni, yani serikalini, alafu hajapelekwa mkoani, amepelekwa hapa Dar es Salaam.
Mhm. Okay. Ndiyo. Mhm.
Akaja, alivyokuja hapa, sura aliyokuja nayo sio ile niliyomuona nayo.
Ndiyo.
Ile sura ambayo alikuwa amevishwa haipo tena.
Mhm.
Sasa hivi nikikuonyesha huyo binti ni mrembo, ana akili timamu na ni ana akili, lakini kuna kitu alivishwa kwamba aonekane, nikisema kama taila, samahani nikitumia lugha hiyo, labda ndio lugha nyepesi, ndivyo alivyokuwa anaonekana, lakini ni sura aliyokuwa amevishwa.
Wow. Mhm. Okay. Mhm.
Anasema mama, sijawahi kupata interview mpaka nimekutana na wewe. Nikamwambia mwanangu, tunaomba, huyu Mungu ni mwaminifu. Tukawa tunaomba kurejeshwa kwenye nafasi.
Mhm.
Kama kuna kitu kilichukuliwa, tunapiga kwa jina la Yesu. Mahali ambako sura zetu zinatumika tunazinyang'anya. Watumishi wa Bwana, hivi vitu visikie kwenye hadithi, lakini ni kweli na ni halisi, sura zetu zinatumika.
Mhm. Kweli. Mhm. Ndiyo.
Na binti mwingine akanipigia simu akaniambia, mama, nimeota.
Mhm.
Nini mwanangu? Nilichoota, nimeota sura yangu, yani nina mapengo, lakini kwenye mahusiano nina shida, wanaume hawakai kwangu.
Oh. Mhm.
Nikamwambia mwanangu, hivyo ndivyo ambavyo wanaume wanakuona.
Ndiyo.
Mwanaume gani atakwenda kuoa mwanamke bibi ana mapengo?
Mm.
Nikamwambia mwanangu, tuombe ile sura yako halisi ile nje. Kwa hiyo vita vya kiroho vipo, labda kama vijawahi kukukuta, lakini mimi kwa sababu ya uzoefu na kazi ninayofanya na counseling ninazofanya, nimeona kwa macho, hasa huyu binti, hata ushahidi ninao, waliomuona sasa hivi wakimuona ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Kweli. Mhm. Ndiyo. Yeah. Mhm.
Ukiyajua mapema, ndio hizo vita za kiroho unapambana, unapigana, unamwambia shetani, mlani wewe hunizuii kwa jina la Yesu. Kuolewa ni haki yangu, lakini lazima uzame katika Kristo. Bila kuzama, kwa sababu nadili na mabinti, wewe unajua ninadili na kesi za mabinti, namwambia nimeamua kumfuata Yesu, maanisha kwamba sasa nimeamua kuokoka, maanisha hizi mambo hizi vita hizi sio za kitoto. Shetani amejipanga, sababu anajua familia ikiwa bora tuna kanisa bora. Kwa hiyo anaanza kwenye uchanga wake, anaua mahusiano. Kila ukianzisha mahusiano mapya yanakufa. Sio kawaida. Wewe binti yangu ni mzuri, kwa nini uachwe? Sio kawaida. Kuna roho mwanamke wa Msamaria yule, Yesu akamwambia hata wewe uliye naye sio wa kwako. Alikuwa na kibao disappointment. Kwa kila mwanaume akija anachezea anaenda, anachezea anaenda, ni kibao na kinawavuta. Nafikiri hao wanakosa. Wewe ambaye huna hiyo, wewe upati wanaume. Huyu anayeacha ndo anapata na wakai. Sasa ni neema, watumishi wa Bwana, kuomba nako ni tekniki, kuomba pia ni mafunuo. Namshukuru Mungu, mimi amenipa neema ya ufunuo. Kuna vitu tunaweza tukamishana kwa sababu kila mtu ameitwa kwenye kaeneo kake.
Mimi nimeitwa kusaidia watu kulingana na vita ninazopitia. Vita zingine ni za kwangu mwenyewe, shuhuda zingine nageuza tu, lakini ni maisha yangu mwenyewe ninasimulia, lakini vita za kiroho zipo. Hivi vitu usipovisema na kuvikataa vitafuata. Maji hufuata mkondo, yaani vitafuata. Wewe unayenisikiliza sasa hivi, kama kuna vitu umewahi kupitia, kataa kwa watoto wako, yaani vikatae kwa jina la Yesu. Mwambie kataa, na mwambie shetani hivi, sura yangu hutaitumia, hutaitumia kwa popote. Kuna watu sura zinakuwa za kizee, sura za kibibi. Kuna mtu alikuja hapa nyumbani kwangu, ni mtu mkubwa mzito, namwombea, sura mbadilishwa kiume mpaka sauti. Alikuwa apewe nafasi fulani, hakupewa kwa sababu mwanaume alikuwa anatakiwa mwanamke, yeye anaonekana mwanaume. Nani akupe hapa? Nikaomba, nikapiga hiyo roho, nikaiondoa, ikarudi sura yake ya kike. Nikamwambia Mungu ninayemtumikia anakurejesha kwenye hiyo nafasi. Hivi vitu mwanangu vipo, kwa sababu hii madhabahu ni shahidi. Wewe naye unapenda mbea. Yaani huyo dada alikuwa yuko vizuri na mume wake, wanapendana sana na mume wake, kila kitu anamfanyia mume wake, anampika mwenyewe, piga pasi. Yaani mdada alimleta pale alinde nyumba, afanye vitu vidogo amtume, yani kwamba nyumba iwepo na mtu kumsaidia usafi, lakini vingi alikuwa anamfanyia mume wake na wanapendana. Yaani kilicho mkosti ni kule kusema kwa watu kwamba mume wake hawezi kumsaliti kwa ile service ambayo yeye anatoa kwa mume wake, kwamba kila kitu anamfanyia. Na huyo baba ni mpole, ni mpole sana, sio mwongeaji. Lakini msichana kazi akaaga ghafla, aenda likizo kusalimia, akaambia hamna shida, akamfungashia zawadi, kaenda. Kidogo bwana naye amepata kazi dharura, naye sio akasema ni likizo, atajua naye alisafiri. Kumbe wako kwenye apartment wameenjoy. Baadaye bibi karudi, binti fanya kazi, karudi kapendeza, kanenepa na vitu mazuri mazuri. Sasa nyumbani hawajambo, kijijini hawajambo. Nafikiri kijijini alifika akasalimia, akapiga simu, salimia bana mama, kina karudi mapema, lakini akawa yuko na mume wa huyo dada. Bwana kidogo, siku mbili bwana karudi, maisha yanaendelea. Dada hajui chochote. Siku hiyo binti kaweka simu, mama wa kazi, mama mwenye nyumba anashika simu, ndo anakuta chatting za mume wake na msichana wa kazi, na yeye haruhusu msichana wa kazi kuwa na namba ya mume wake, haruhusu. Anasema mama, nusu nizimie. Nini mwanangu? Anasema hizo chatting walizokuwa na chat na mume wangu, mahaba ni uwe. Kumuuliza mume wake, anambia nisamee mke wangu, niliteleza. Mama kamfukuza msichana wa kazi, sitaki kuona, kamtimua wakati mume yupo. Kamnyang'anya simu, kavunja. Dada ana akili. Namba ya simu aliandika kwenye diary, kampiga ini, nimefunguza na mama nyumbani, kamwambia usijali, kamtumia hela. Wamekodisha, kamkodishia hoteli kwanza. Kaenda hotelini, baadaye bwana kapita hotelini, kametafuta nyumba, kiwa na hela kila kitu kinawezekana. Kamtafutia nyumba, kafanichi kila kitu. Huyo jamani, nikwambia hapa yuko mahali fulani pazuri penye hela. Hapa sasampa zipo. Hey, sasampa. Karudi nyumbani, nimemfukuza msichana swani, akaambia sawa. Baadaye akashangaa tabia za mwanaume. Alikuwa anarudi mapema, anawahi kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye anafanya kazi. Kumbe nyumbani anawahi mke mdogo. Sasa akashangaa anachelewa. Baadaye akamwambia mke wangu, naomba nisamee, inabidi tu mkubali kwamba mko wawili. Kamwambia yule siwezi kumwacha. Huyo mama alipata presha nusu awe kichaa. Shida nikamwambia watu hivi, wa kumwamini ni Yesu peke yake. Mwanaume aliyezaliwa na mwanamke huyo tu mwekee, muamini tu kama wanadamu wengine, 20%, 80% baki nazo mwenyewe. Ni mwanadamu, anaweza akakosea. Na jambo la pili, sio vibaya kujisifia kwa mme wako kwa mambo unayoyajua kwamba anatunza watoto, ananipenda, lakini kusema anakusaliti kwa sababu uinai kazidi, uinai anaposafari, uinai kwenye vikao. Kinachomtesa yule mama, yale maneno aliyokuwa anawaambia watu, unarudije tena kuambia watu kwamba amenisaliti? Kwa hiyo anakufa na tai shingoni. Alinifikia mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu niweze kumsaidia. Mwanaume akikuzalisha ukiwa kwenu hakuoi. Wewe jipeleke, mtakuwa baby baby, una mimba, beba mimba.
Ndio utaona rangi zake za kijani, za bluu, za njano. Hiyo baby haitwi baby, na utablokiwa kila kona. Ninazo kwa uzoefu. Kwa uzoefu. Hata hapa ninao masingo mother. Nimewaozesha, lakini sio kwa wanaume waliowazalisha. Yaani mwanaume akisha kuzalisha ukiwa huko kwenu, thamani kama vile inashuka. Alafu anaona wengine wazuri zaidi kuliko wewe. Na vile wewe ulivyokuwa una tabia ndio unamuomba hela kila siku, mkali, unafoka, anasema kwa nini haka? Ngoja anakuacha tu. Sasa umeshabebeshwa mimba. Wewe nani alikwambia ukabebe mimba? Eti mimba tukukutuma umbebe, si umebeba kubeba kwa hiari yako. Sasa huyo mtoto utamlea mwenyewe. Kwa sababu Biblia imesema usizini. Jamani, tusisahau sio kubeba mimba, sema usizini. Au amezini. Mimi ni mchungaji, kwa lazima tufike mahali wanangu tuwaambie kweli. Ninazo kesi, hata mmoja ametumia juzi. Amesema mama mzazi mwenzangu hanitaki mpaka wazazi wake hawanitaki. Nikamwambia mwanangu usiwekeze nguvu hapo. Nikamwambia mwanangu nakuombea neema usiwekeze nguvu. Fanya kazi, lea mtoto wako. Mungu hana njia moja, atafungua mlango.
The Spirit Show.
Naamini kwamba binti ambaye ulikuwa unaangalia leo The Spirit utakuwa umejifunza kuhusiana na mabinti kuzalishwa, kukaa nyumbani, lakini pia masuala mazima ya kuombea sura yako. Lakini mama, natamani pia uongee na vijana wa kiume. Ni madhara gani ya kiroho ambayo yanaweza yakampata yeye kuwa na hii tabia ya kwamba nimeshazalisha nitaacha kwa baadaye?
Hichi kitu atakuja kukivuna alichokipanda. Kwa sababu leo kuna wazazi wanateseka na watoto, lakini ni maisha ambayo tuliyafanya sisi wazazi wao huko nyuma, na hakuna mahali tulitengeneza na Mungu, hakuna mahali tulitubu. Uliyemzalisha ni mtoto, ana wazazi, ulimuumiza yeye, ulimharibia future, na wazazi wake wakatamka maneno magumu, binti akaishi maisha magumu ya machozi na mateso kwa sababu tu ya wewe kijana wa kiume ulishindwa kuchukua majukumu yako.
Ndio.
Mtu alikuamini, mliaminiana, sio kitu gani kilitokea, mkaishia kuzaa mtoto, lakini ukasema humtaki tena, alafu anasikia unaenda kuoa mtu mwingine.
Ndio.
Yale maumivu watoto wako, kama sio watoto wako, wajukuu wako wanakuja kuishi kitu kile kile ambacho wewe baba ulikisababisha. Sasa niwaombe, kama una mpango wa kumuoa huyo binti, usimharibie maisha yake. Mwambie mapema tu kwamba bwana, mimi na wewe imeshindikana. Ikatokea bahati mbaya, Mungu amejalia mmepata mtoto, basi anzisheni maisha, mlee mtoto wenu. Wewe kila mahali unadokoa dokoa tu, kila mahali unalambalamba tu, wewe umekuwa kidume cha mbegu. Sio sifa, sio sifa. Mungu anaona na ni dhambi na ni kitu ambacho unakitengeneza kwa baadaye. Utakuja kukiona hicho kwa mabinti zako. Mtu ampe mimba alafu amwache akaoe mtu mwingine. Wewe utajisikiaje kama baba? Utajisikiaje? Sio sawa, sio vizuri. Na kama umezaa watoto wako kunena kawakusanye, ni damu yako, ile ni damu yako. Wakianza kulia na kulalamika mbele za Mungu, Mungu anasikia. Utakuta tunakutana na mambo mengi magumu kwenye maisha, mambo hayaendi, lakini ni matokeo ya kile kitu ambacho tulikifanya huko nyuma.
Naamini wakaka nao watakuwa wamepata kwa sehemu yao kutoka kwa mtumishi wa Bwana Eva
Ondosha.
Mwandosya. Majina fulani hivi la kimamlaka.
Eva, muondosha.
Mama, ni madhara gani ambayo yanaweza kutokea kiroho kwa mtu kufanya uzinzi tuseme, ama kulala na watu wengi? Roho gani anaweza kuzivuna?
Yaani hicho kitu kibaya sana, kibaya sana, kwa sababu wanasema dhambi zingine mtu anazifanya nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi mtu anaifanya kwenye mwili wake. Biblia inasema zini na mwanamke hana akili kabisa, lakini pia kila mwanaume unayetembea naye anaacha nafsi yake, au kila mwanamke unayetembea naye unabeba nafsi yake. Kwa hiyo umelala na wanaume watatu wanne, kuna nafsi zao umezibeba. Tuseme nafsi zao, niseme kuna maroho ambayo unaondoka nayo. Na kuna wanaume wengine wanakuja kulala tu na wanawake kwa sababu kuna kitu wamekiona kwako. Na siku toka umelala na huyo mwanaume hujawahi kujipata, na utashangaa. Na wakati mwingine utashangaa hauolewi, lakini kumbe ni mwanaume uliyetembea naye. Au utakuta unapata mahusiano yanavunjika kwa sababu ya mwanaume uliyekuwa naye. Kwa hiyo wanawake ni wasima, binti zangu wazuri, sio sifa. Wewe kila mwanaume unamvulia sketi, sio sifa. Hebu Mungu akupe neema ya kuuweza mwili wako, Mungu akupe neema ya kumwishi Kristo. Unajua mwili unasemeshwa. Ukiambia mwili tulia, unatulia. Yaani unatulia kabisa. Sasa hii biashara ya kila mtu anayekuja, wewe ni chumvi ya mezani, kila mmoja anakuja na lamba. Kila anaye lamba anaacha alama. Kila anaye lamba anaacha alama. Sasa hayo maspiriti una nguvu ya kuomba kuyatoa. Sasa kama huwezi kuomba na kuyatoa, haya madude utaishi nayo. Ukishaishi nayo utazaa mtoto. Ukizaa mtoto yanahamia kwa mtoto. Kwa sababu hakuna mahali uliwahi kuyafukuza. Hakuna mahali uliwahi kuyakataa. Ndio maana tunakuambia toroka kwa shetani, njoo kwa Yesu. Yaani toroka kwa shetani my dear. Ukitoroka kwa shetani Yesu anaondoa hivyo vyote, alafu unaanza upya. Jamani, huku kwa Yesu ni kuzuri. Huku kwa Yesu ni kuzuri, tusingemng'ang'ania kama kuna maslahi my dear. Maslahi mapana yapo ya amani na furaha. Yaani kwa Yesu kuna furaha tele. Yaani karibu. Karibu ndio unatolewa macho nini? Karibu kwa Yesu.
Ndio. Mama, tunatamani useme lolote kwa mabinti.
Jambo la kwanza niseme nawapenda. Jambo la pili, umri ni namba. Jambo la tatu, tunaye Mungu wa nafasi nyingine. Haijalishi nafasi zilipotea, uliumizwa, ulilizwa, uliteswa. Wanaume hawafanani. Aliyekuumiza alipita, lakini Mungu amemwandaa mwanaume mbeba majukumu, atakaye kupenda, atakaye kujali, atakaye kufanya ujisikie wewe ni mwanamke. Yaani yupo. Umeelewa? Lakini yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo.
Yeah.
Hajawahi umiza mwanamke. Hakuna mahali aliwaambia hivi, msimtambishe mwanamke, ameniandaa kwa maziko. Wewe uwe mwandaa wa Bwana kwa maziko kupitia sadaka zako. Hizo sadaka zitakukomboa wewe na kizazi chako. Kwa hiyo wanangu wazuri, nawapenda sana sana sana, na Mungu awabariki mno.
Amina. Mtu akitaka kuja sasa kwenye ibada hii ya Injili kutoka nyumbani, anawezaje kufika? Anawezaje kukupata?
Kokote anakotokea apande mabasi ya Tabata Kimanga. Kokote unakotokea mabasi ya Tabata Kimanga, unashuka kituo kinaitwa Mawenzi. Ukishuka kituo kinaitwa Mawenzi, upande huo unaoshukia ukitokea mjini, njoo moja kwa moja nyumba namba 27. Kuna uwanja hapo mbele unaitwa uwanja wa Ajax. Shika neno uwanja wa Ajax, nyumba namba 27 ina ukuta wa light blue. Hapo ndipo madhabahu ya Injili toka nyumbani tunapopatikana. Lakini pia tunapatikana katika YouTube channel yetu, jina hilo hilo Injili Toka Nyumbani. Instagram Injili Toka Nyumbani, TikTok Eva Mwandosya, Facebook Injili Toka Nyumbani. Kwa hiyo nitafurahi sana kukuona, karibu sana.
Mwingine akisema we mama naye jamani, mambo ya kwenda YouTube kote kwa nini huko? Si unitajie tu namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu 0789 ni Airtel, 0789 520 102, 520 102. Unaweza ukaja kwa ushauri, ukaja kwa maombi, karibu sana.
Usisahau na sadaka. Amina.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.